Yeah.
Ufunuo Yohana 12 mstari wa 11 nao nasema, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Unadhani ni wakina nani ambao waliamua kujitoa maisha yao kwa ajili ya Kristo na kusacrifice maisha yao kwa ajili ya kutangaza injili ya Bwana? Ni watu ambao waliamua kuambatana na Roho Mtakatifu, ambao walitulia katika mafundisho na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa kuona hivyo, kanisa la Shalom linawatangazia semina neno la Mungu itakayoanza tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, ambapo mchungaji Pastor Titho Japhet Mwalongo atasimama na kufundisha akisimamia kichwa cha somo neema ya kushinda kwenye ushindi. Kama unataka kushinda katika mapambano ulionayo, karibu katika semina neno la Mungu ujifunze jinsi ya kupambana na mwovu shetani na kuweza kuangusha ngome zake. Semina itaanza saa 9 mpaka saa 12 jioni. Ewe baba, ewe mama, kaka, dada, kijana, mtoto, nyote mnakaribishwa. Usikiapo tangazo hili, usisahau kumjulisha na jirani yako.
Waza sana watoto tu, waza waza.